Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala akibatu lilmuttaqina wala udwana illa ala dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf al-azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Ahbab Rasulullah, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ikiwa bado tunaendelea na mtiririko wa darasa zetu, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala aendelee kutupa afya ili watu wapate faida kupitia darasa zetu hizi ambazo tunaziendesha YouTube. Lakini pia bado kama huja subscribe katika YouTube channel yangu, basi hakikisha unabonyeza neno subscribe hapo chini na bonyeza alama ya kengele ili uwe ni mtu wa kwanza kupata darasa kwa kila nitakayoposti. Inshallah leo nitakupa maajabu na faida ambayo inapatikana katika Suratu Tin. Wale watu ambao hawajui Suratu Tin ni ile sura inayosema watini wazaitun wa turi sinin wa hadha albalad alamin laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Hii ndiyo inaitwa Suratu Tin. Anasema qala ba'd al-arifina idha hammalaha man tawajjahu fi safari amina hatta yauda ila ahlihi wa man katabaha fi ina'in tahirin abyadun zujajan aw ghayrihi wa maha'u bima'il matara wa rashahu fi zar'i aw bustani, basi dhahara husnuhu wa kathura barakatuhu wa sallama min al-afati biidhnillahi ta'ala. Hii ndio faida ambayo inapatikana katika Suratu Tin. Twende. Anasema qala ba'dhu al-arifina, wamesema baadhi ya wanawachuoni maulama wanasema, idha hamalaha, mtu atakayeibeba sura hii, ala man tawajjahu fi safari, mtu ambaye anaelekea katika safari yake, msafiri yoyote akiandika sura hii kwenye karatasi, kisha karatasi ile akaibeba kwenye mfuko wake, basi amina, msafiri huyo atapata amani katika safari yake, hata yauda ila ahlihi, mpaka atakaporudi kwa watu wake nyumbani kwake safari yake. Hiyo ya kwanza. Lakini ya pili akasema waman katabaha fi ina'in tahir, mtu yote atakayeiandika sura hii katika chombo kilichokuwa tahara, abyadhu, tena chombo hicho kiwe cheupe, tena zujajan, kiwe cha kioo chombo hicho kama vile sahani, au ghairihi, au chombo chochote kisichokuwa cha kioo, kisha chombo kile wamahahu bima'il matara, kisha chombo kile akakichanganya kwenye maji ya mvua, sawa. Warashahu fi zar'i, kisha maji yale ya mvua akayarashia katika kilimo chake, katika mazao yake, au bustani, au maji yale akayarashia katika bustani yake, basi dhahara husnuhu, bustani zile zitadhihiri uzuri wake. Sura hii ukiandika katika chombo cheupe tena cha kioo au chombo kisichokuwa cha kioo, kisha kile chombo ukakichanganya katika maji ya mvua, uandike kwa zafarani, kisha chombo kile ukakichanganya katika maji ya mvua, kisha maji yale ya mvua ukayarashia katika bustani yako au katika mazao yako, basi mazao yako yatakuwa mazuri na bustani yako itakuwa nzuri. Lakini sio hilo tu, wakathura barakatuhu, baraka zitakuwa nyingi katika mazao yako, baraka zitakuwa nyingi katika bustani yako. Tena sio hilo tu, wasallama minal afati biidhnillahi taala, mazao yako na bustani zako zote vitasalimika na maafa kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ukitaka mazao yako yasalimike na maafa, ukitaka bustani yako isalimike na maafa, basi itumie sura hii, iandike katika chombo cheupe tena cha kigai, yani chombo kama kioo, kisha iandike kwa zafarani, kisha chombo kile kakichanganya na maji ya mvua, kisha ile maji ya mvua mwagilizia katika shamba lako, mwagilizia katika mazao yako, mwagilizia katika bustani yako. Kwa uwezo wa Allah mazao yako yatakuwa mazuri na bustani zako zitakuwa nzuri, lakini baraka zitakuwa nyingi katika mazao yako, baraka zitakuwa nyingi katika bustani yako. Lakini wasallama minal afati biidhnillahi taala, bustani zako, mazao yako, mali, vilimo vyako vyote Vitasalimika na maafa kwa uwezo wa nani? Kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah tuombe Allah tufanye pesi, na ukihitaji kuungua katika grupu langu la WhatsApp kwa ajili ya kupata faida kubwa kama hizi, basi nitumie SMS kwa namba zangu za WhatsApp 0777 79 93 59. WhatsApp namba ni 0777 79 93 59, ili nikuunge katika grupu la WhatsApp upate faida kubwa kama hizi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.